Lijue gazeti la serikali. Wiki iliyopita ulihabarishwa siku ambayo gazeti la serikali huchapishwa, gharama anazotakiwa kulipa mwananchi ili tangazo lake lichapishwe na ni wapi anatakiwa kuwasilisha taarifa ili tangazo lake lichapishwe kwenye gazeti la serikali. Leo tunaendelea kukuangazia kuhusu gazeti la serikali. Je, wajua mahali ambapo gazeti la serikali linapatikana pindi unapolihitaji?
Gazeti la Serikali linapatikana kwenye ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali iliyopo eneo la Uhindini jijini Dodoma. Aidha, unaweza kulipata katika maktaba ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora iliyopo Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ajili ya rejea.
Waweza jiuliza ni namna gani unapaswa kuwasilisha taarifa zako ili tangazo lako lichapishwe kwenye gazeti la serikali?
Waajiri katika taasisi za umma wanatakiwa kuwasilisha taarifa za kiutumishi zinazopaswa kuchapishwa kwenye gazeti la serikali kwa njia ya nakala ngumu, yaani hard copy, na nakala laini, yaani soft copy. Aidha, taarifa zinazowasilishwa na watu binafsi kwa ajili ya kuchapishwa katika gazeti la serikali zinatakiwa kuwasilishwa kwa njia ya nakala ngumu, yaani hard copy.
Naam, hapa mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, anasisitiza umuhimu wa gazeti la serikali na kutoa wito mahususi kwa waajiri na wananchi.
Gazeti la Serikali ni kielelezo muhimu kwa wadau mbalimbali hapa nchini katika utendaji kazi. Hivyo ni vema waajiri na wananchi wakawasilisha taarifa zao muhimu zinazopaswa kuchapishwa kwenye gazeti la Serikali ili zitumike kama marejeo katika utatuzi wa migogoro ikiwemo ya ardhi na kuwezesha kufanya maamuzi muhimu ya kiutendaji.
Bila shaka umepata elimu ya kutosha kuhusiana na gazeti la serikali. Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ili upate elimu juu ya utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusisha utumishi wa umma na utawala bora.